Hello guys, good morning, good afternoon, good evening, according to where you are watching me from. Tumrudishie nini Mungu wetu? Ametenda, amefanya. Mungu wetu ni wa ajabu. Tutaimba, tutaimba hosana, tutaimba, tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba, tutaimba hosana, tutaimba, tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kiti cha enzi, tutaimba hosana. We, wacheni tuimbe tufurahie jameni. Apostle Joshua amejitolea muhanga kuja kusaidia Senior Dave. Sio kila pasta anaweza jitolea vile Pastor Joshua amejitolea. Sio kila pasta angevumilia yale yote Senior Dave wamepitia kule Zanzibar. Nikiangalia kwa ulimwengu wa kiroho, hakuna. Ai, hakuna. Hakuna. Hakuna kabisa. Ukae na watu wanajipupulia. Eh? Ukae na mwanamke anajipupulia, inafaa mtengeneze. Wallahi si rahisi. Si rahisi hata kidogo, hata siku moja. Pastor mwingine sijui kama mtu mwingine anaweza fanya hivyo. Hawa watu wamevumilia. Senior Dave amevumilia, Pastor Joshua amevumilia, DC Fredrick amevumilia. Walikuwa wanafikiria wanafika mahali wanataka ku give up, but wanajipa nguvu mara tena until wameibuka kuwa washindi. Maana wakati hawa wamekombolewa, kina Champea, kina Elvo wamekombolewa, kila kitu najua, hata kina Charles Ibrahim sasa wanaenda kuonyeshana na watapatikana in Jesus name. Watapatikana watu wangu. We, tumeamka na furaha jameni, hata tunaweza kunywa chai. Ai! Tunaweza kunywa chai. Hatujakuwa tukikula. Ukienda kukaa, ukienda kulala, unafikiria we, Bravo ametumia njia nyingine gani? Bravo saa hii anapanga nini? Lakini nawaambieni, Bravo saa hii ameingia ndani ya gunia. Anaingia ndani ya gunia, naona akivuruta kamba ajiweke kwa shingo, ajinyonge na ajirushe, abingirike hadi kwa maji, abingirike hadi baharini, ajinyonge. Lakini sisi ni watu ambao tunasamea. Tunaenda kuma Bravo yetu tunamsamea, anakombolewa. Kwanza ataanza kuhubiri injili ya Bwana. Bravo atajua kuna Mungu juu mbinguni, na mimi nawaambia saa hii ataanza kuhubiri injili ya Bwana. Mtu ambaye hata tunaweza sema aumerie, mtu ambaye tunaweza sema enda uliua sana, maana auaye kwa upanga atakufa kwa upanga, auaye kwa kisu atakufa kwa kisu, auaye kwa mkono atakufa kwa mkono. Mimi heri Mavingumu atuondokee kiroho safi, kwa maana ameua wengi. Wengi wameteseka kwa mikono ya Mavingumu. Mavingumu hajakuwa mtu wa kuhurumia, hana huruma. Same same, the knife he used, he must go through it. Yes, mshale ambaye alikuwa anadunga, pia yeye adunge mshale. Mimi hata huyo akienda mimi nitakuwa sawa. Huyu jamaa hana huruma, hata karoka huruma kadogo hana. Ona vile alikuwa anatesa watu wetu. Huyu hata akikufa hakuna shida. Hakuna. Wacha tu save Bravo, atakuja kuhubiri injili akijua kuna Mungu juu mbinguni. Wa? Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu.
Umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umewabeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umebeba team Senior Dave kule Zanzibar. Si namna hiyo? We, tunasherekea tu ushindi wa Bwana. Bye bye guys, make sure, make sure tafadhali. Tafadhali kama unanipenda tu, mimi nakuomba tu kama unanipenda na kama unanijali, fanya tu kale katu kanaitwa subscription. Ukisubscribe tu, wewe unanipenda. Sinanga mambo mengi, ni hiyo tu.